Habari yako mtazamaji wa Tuty TV, langu jina ni Msafi_47 aka Baba Lao. Leo moja kwa moja katika Insta story tunaye Aristostee ambaye alifunguka ya kwamba haitokuja kutokea hata siku moja Harmonize akachukua nafasi ya Diamond Platnumz. Hebu msikilize Aristostee ambaye aliweza kufunguka huku akiwa anacheka sana. Sasa sijajua ni dharau ama ni aje. Msikilize mwenyewe Aristostee.
Pasua hiyo.
Eh, wamebuma.
Unavyo wewe, inaweza ikafika siku Harmonize akachukua nafasi ya Diamond kwenye muziki.
Bro, hapa atakuwa yuko hai au atakuwa amekufa?
Hivi vipo hai, yani kwamba Diamond apotee, Harmonize achukue nafasi ile.
Eh, bro, hebu hiyo swali siwezi kulijibu kwa sababu unauliza vitu vyenye viko
Wewe ni mdau wa muziki, inabidi ujibu.
impossible, ni kitu hakiwezekani. Ni kitu
Hilo swala wasitegemee kabisa.
Bro, ni kitu hakiwezekani. Niulize maswali mengine.
Hebu design hivi kama tuifunike kurasa ya kwake Aristostee na moja kwa moja tuingie katika kurasa ya kwake H.baba ambaye amesema kwamba kama kweli Diamond kanunua fast jet ya kwake mwenyewe ya kutembelea katika tua zake mbalimbali, basi yeye atatembea mtupu kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Hebu msikilize mwenyewe H.baba akiwa anafunguka.
Mimi nasema ukweli leo, tarehe ya leo, siku ya leo, nasema kutoka moyoni, kama kanunua private jet, mimi nitatembea sijavaa nguo yoyote kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza kwa miguu. Kama kweli kanunua. Sababu hawezi kununua na uwezo kununua private jet ile walioonyesha hawezi, na hana hiyo pesa.
Design kama amezungumza mengi sana mshikaji, lakini hebu tuachane naye tuingie katika kurasa ya kwake Uchebe ambaye alifunguka ya kwamba Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz anamiliki gari ya milioni 400 hivi sasa, gari fulani ya kifahari sana. Jamaa amefunguka kwamba hiyo gari kwa mahesabu yake tu ya haraka haraka, Uchebe anapiga mahesabu kwamba hiyo gari itakuwa na gharimu kama milioni 400 hivi haraka haraka, lakini mshikaji amezungumza mengi sana. Unafahamu kwamba aliulizwa kuhusiana na Shishi, aliikataa kama kuikataa sana hivi. Hebu msikilize Uchebe the way anafunguka yeye kwamba hivi sasa hayuko kimapenzi zaidi ama kufuatilia mapenzi, yuko bize na kutafuta pesa kama Nasibu Abduli.
Na Nasibu ana hela kaka. Ana hela. Agiza gari la Kimarekani rafiki yangu milioni 400, sio milioni 100 ngapi ile rafiki yangu mimi hata ana sio Brabus, yani magari yale ambayo na TV ndani.
Agiza?
Sasa mimi acha nimuige mfano hai mtu ambaye anatafuta malengo na nihangaike na mapenzi. Mimi nahangaika na tajiri yangu tu sasa hivi. Yaani shughuli imeisha.
Kwani Shishi sio tajiri?
Ah kaka. Gari na TV ndani, sio zile TV za Dick Sound zimekaa ya kuvesha, ina TV ndani gari. Kama kioo hichi. Yaani sasa sina gari, maana gari yaiza kata ya Diamond ile ndo nanunua gari yangu Nissan.
Umesema shilingi ngapi?
Yaani ile gari yake, yani maximum kwa kukisia, maana simu za magari kwa lile kwa kama fundi. Si chini hata milioni 400 500 kuendelea.
Ya Kimarekani hayo.
Sasa sijajua ya mwaka gani. Sasa naweza kama nimesema ya mwaka ya 2016, kumbe yake 2018 itakuwaje? Yeah.
Huyo alikuwa ni Uchebe ambaye amefunguka mengi sana kuhusiana na Nasibu Abduli. Mimi naitwa Msafi_47 aka Baba Lao. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, inakuwa mzuka sana.